Tuelekee pwani sasa ambapo wakazi wa eneo la Ziwani Lasco katikati mwa jiji la Mombasa wanalalamikia uvundo na uchafuzi wa mazingira unaotokana na maji taka yaliyochanganywa na yale ya mvua. Wakazi wanasema kuwa maji hayo yamechangiwa na kuzibwa kwa bomba la kupitishia maji taka katika eneo la Makupa. Francis Mtalaki anatueleza zaidi.
Huu ni uwanja wa michezo wa Ziwani Lasco uliogeuka kuwa ziwa la uvundo, uvundo ambao umekuwa kero kwa wakazi kwa miezi mitatu sasa. Wenyeji wanadai kuzibwa kwa bomba la kupitishia maji taka ndio chanzo cha masaibu yanayowakumba.
Na yeye bwana governor alikuja mwenyewe akaona na akajua na akasema kwamba ikiwezekana hata ile barabara kubomolewa ibomolewe.
Katika majumba yaliyoko karibu, mafuriko yamezagaa kila kona, kiasi cha maji kubadilika rangi ya kijani. Mama huyu tunampata kwenye chumba chake akiwa mwingi wa mawazo, huku akichota maji angalau aweze kupata lepe la usingizi.
Godoro yaliloana maji, vitu vyetu viliharibika, hatukupata usaidizi wa aina yoyote.
Saa hii nishakuwa chura, nalala kwa maji, naishi kwa maji.
Hakuna kupika, hakuna kula, ni uende kwa jirani, ukiona amepika na wewe udoe.
Sasa tunabambana tuna umbu, asisikii dawa ya umbu, asisikii neti. Umbu hata ukikanyaga maji unawashwa sasa.
Hofu yao kuu ni mlipuko wa magonjwa ambao tayari umeanza kuwaathiri, wakisema mbu wamezidi kando na uvundo. Wanadai licha ya kuripoti na maafisa wa kaunti kufika, hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa. Hasira ambayo wenyeji wa eneo hili la Ziwani wamelazimika kuishi nayo kwa zaidi ya miezi miwili sasa, wakitaka serikali ya kaunti kuweka mikakati ya jambo hili kuweza kutatuliwa mara moja. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.